Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia kamisheni zake zote za kipolisi ikiwemo kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ilifuatilia kwa karibu taarifa hizo na baadaye kufanikiwa kuyapata magari 12 yaliyoibwa katika siku tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo kali maalum, bajaji pia tano zilizoibwa zilipatikana, lakini walikamatwa watu wanne akiwemo mtuhumiwa mmoja wa wizi huo aliyefahamika kwa jina la Harun Suleiman maarufu kama Harun. Huyu ana umri wa miaka 34 lakini ni mkazi wa Yombo Makangarawe, Temeke. Uchunguzi wa awali ulifanyika na kubaini wezi hao mara baada ya kuyaiba magari wamekuwa wakibadilisha au kuchezea chassis number, engine number, lakini pia kubadilisha plate number na baadhi ya vitu muhimu vya kwenye magari hayo, na baadaye kutengeneza hati za umiliki wa magari hayo za bandia na kwenda kuyauza maeneo mengine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, katika uchunguzi huo, baadhi ya magari yametambuliwa na watu ambao walipatwa na mikasa hiyo, na uchunguzi uko kwenye hatua za mwisho ili wahusika waweze kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kufanya mwendelezo wa kufuatilia na kuwakamata watu wanaohujumu miundombinu ya TANESCO ya umeme, na katika mazingira hayo amekamatwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ezekiel Aman maarufu kama Makundi, mkazi wa Buza Kanisani, akiwa na wenzake wawili ambao tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu maeneo ya Kigamboni walikamatwa wakiwa wanahujumu miundombinu hiyo ya TANESCO ikiwa ni pamoja na kukata nyaya za TANESCO wakiwa na lengo ya kuzichukua nyaya zenye urefu wa mita 572 zenye ukubwa wa milimita 50. Watuhumiwa hawa walikutwa wakiwa na gloves maalumu za kuweza kushikia nyaya, lakini pia wakiwa na mkanda wa kupandia kwenye nguzo hizo kuweza kukata, pamoja na vifaa ambavyo ni vya socket breaker. Watu hawa ambao mara kadhaa tumekuwa tukifuatilia watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani kama sehemu ya mfumo wa sheria unavyohitaji. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali sahihi, taarifa za kweli zinazohusiana na watu wanaojihusisha na kupanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu au wale wanaofanya vitendo vya kihalifu, na jeshi limeapa kwamba watu hao halitakuwa na huruma nao, watafuatiliwa, watakamatwa Na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria ikiwa ni pamoja na mahakama haraka iwezekanavyo. Narudia, kila anayejihusisha na njama za kufanya vitendo vya kihalifu au kushiriki kwa namna moja au nyingine, kusaidia, kusafirisha, kuficha au kupokea mali ambazo ni za wizi atakuwa sehemu ya mtiririko wa watu wanaotenda makosa, watakamatwa, watahojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo wananchi, endeleeni kutupa taarifa mbalimbali, tutazifanyia kazi, zitakuwa siri na tunawahakikishia Dar es Salaam itaendelea kuwa salama, ili lengo la kufanya Dar es Salaam kama jiji la kibiashara, kufanya kazi mchana na usiku, yani masaa 24, liweze kutimia. Narudia, usalama Dar es Salaam ni jambo ambalo si la kujadili, linawezekana, na tuendelee kushirikiana ili mambo yaendelee kuwa salama zaidi.
KM Online TV.